Barabara za vijijini wote tunazijua, gharama ya usafirishaji zinaongezeka, wafanyabiashara wanashindwa kununua na kufikisha mbolea vijijini. Kwa nini? Kwa sababu gharama zimeongezeka, bei elekezi haijabadilika. Akienda kuuza kwa bei ya juu atakamatwa. Kwa hivyo wanaacha. Sasa tumetoa waraka unaoelekeza wakuu wa mikoa nchi nzima kuhakikisha kwamba kiwango cha mbolea kinachotakiwa mkoani kwako uhakikishe kipo kabla ya msimu wa kilimo kuanza. Mbolea ya kupandia tani 84,000 iko nchini. Kwa hivyo kwa msimu wa vuli hakuna sababu ya mkoa wowote kupiga kelele kwamba huku kwangu hakuna mbolea. Itakuwa na maana tu hujafanya jitihada ya mbolea hiyo kufika mkoani kwako. Vivyo hivyo, mkuu wa wilaya, huna sababu ya kupiga simu popote, mbolea huku haijafika, umeitafuta wapi ukaikosa? Tuliumwa na nyoka mwaka jana, eh? Si ndio? Mwaka huu hata nyasi tunastukia. Tujipange vizuri viongozi, tuhakikishe wakulima hawasumbuki tena. Pembejeo ingine muhimu ni dawa ya kuua wadudu. Viwavi jeshi vamizi walimaliza mazao ya wananchi mwaka jana. Elimu ilitolewa sana kwenye vyombo vya habari, lakini bahati mbaya kabisa maafisa ugani nchi nzima hawakutimiza wajibu wao, wakawaacha wananchi wanahangaika, wanachukua mara mapovu ya sabuni sijui nini kwenda kupulizia mahindi. Wewe ulishaona wadudu wanafuliwa? Maarifa mnayo, mliseminishwa, lakini hamkutoka ofisini kwenu kwenda kwa wananchi kuelewesha kwamba namna ya kupambana na kiwavi jeshi vamizi ni kwa kufanya moja, mbili, tatu. Sasa mwaka huu kipimo cha
Ulikuwa nami Violet Sanga wa DSS TV. DSS TV tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia.